Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidiin washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar wa na'udzu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna binuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'alil Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa'a sudurina wa jilaa ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana waj'alhu hujjatan lana wala hujjatan alaina ya rabbal alamin. Amma ba'du, qala Allahu ta'ala: alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'a fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha wa minal jibali jududun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud. Leo tutaondokea aya namba 27. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutuelezea dalili nyingine. Nishike leo hapo, mnasikia? Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutufundishia na kutueleza dalili nyingine za upweke wake na uwezo wake na hali ya wataalamu juu ya mashahidi ya ulimwengu. Kiufupi atatuelezea pia ilmu za kimatendo za kitabia kuhusiana na mambo haya ambayo tunaambiwa yamekuja kwa nature. Mwenyezi Mungu anasema no nature. Lazima kuna aliyosababisha. Kuna mambo yanatokea ulimwenguni yanaonekana yeye ndiyo sababu na yeye ndio muumbaji wa hayo. Tumeelewana? Lakini katika kuelezea hayo, lengo lake kubwa ni kututaka sisi tumuwahid, tuone uwezo wake, kisha tuseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah. Hilo ndo analotaka. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu anasema alam tara, huoni, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu anzala minas samai maa, ameteremsha kutoka mbinguni maji. Fa akhrajna bihi thamaratin, tukatoa kwa maji hayo matunda mbalimbali. Mukhtalifan alwanuha, hali ya kutofautianwa rangi zake matunda hayo. Hii watu wa balagha wenyewe wanaita istifhamun taqririyu, ambayo ndani yake kuna maana ya taajubi. Anakuthibitishia Mwenyezi Mungu hili, alafu pia anakuonyesha ili upate kustaajabu. Wewe huoni ajabu, hebu shangaa basi, ndio maana yake, ili upate kitu. Alam tara anna Allaha anzala minas samai maa, ona basi shangaa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha kutoka mbinguni maji. Fa akhrajna bihi thamaratin, tukatoa kwa maji hayo matunda tofauti mbalimbali. Mukhtalifan alwanuha, hali ya kutofautianwa rangi zake matunda hayo. Wa minal jibali, na katika majabali hiyo ayotufii minas samai, watu wanaojua lugha hiyo min hapo ya dharfia. Wa minal jibali, na katika majabali judadun, judadun, kuna mistari bidhun meupe, wa humrun nyekundu, mukhtalifun alwanuha, yenye kutofautiana mistari hiyo rangi zake. Wa gharabibu sudun, ay wasudun gharabibu, na kuna mieusi sana, mieusi sana. Hiyo gharabibu, Arabu kikiwa cheusi sana wanakiita ghurabu, wanakiita muone jamaa, manake kunguru. Yani Mwarabu akwambia jamaa kunguru sana. Kwetu mtu ukisema kunguru sana manake muoga, jamaa kunguru yule muoga. Lakini Mwarabu akikwambia huyu kunguru manake mweusi sana, mweusi manake sio mweusi mweusi sana ndio. Wa gharabibu sudun, na tutarudi katika watu, wadawabi, na wadudu, wal an'ami, na wanyama pia, mukhtalifun alwanuhu. Sawa, ilikuwa mukhtalifun alwanuha. Hapo sasa wanakwambia hiyo mukhtalifun alwanuhu fa'ilun wa mukhtalifu li'annahu ismu fa'il ya'malu amala al-fi'li. Watu wa lugha wanajua mambo. Pia wenye kutofautiana rangi vile vile, yani kadhalika mukhtalifun alwanu. Innama, hakika mambo yalivyo, yakhshallaha, wanamuogopa Mwenyezi Mungu, min ibadihi, katika waja wake, alulamau, wanachuoni, wataalamu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, azizun ghafurun, ni mshindi lakini ni mwingi wa kusamehe. Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu. Innal ladhina yatluna kitaba Allah, hakika wale ambao wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa aqamu salata, na wakasimamisha swala zao, wa anfaqu mimma razaqnahum, na wakatoa katika baadhi ya tulivyowaruzuku, sirran, kwa siri, Wa alaniyatan, na kwa dhahir. Yarjuna tijaratan lan tabur, an hum yarjuna tijaratan lan tabur, hao wanatarajia biashara isiyododa. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Liwafiyahum, ili Mwenyezi Mungu awatekelezee wao, ili Mwenyezi Mungu awatekelezee wao, lam ya ta'lili, ujurahum, malipo yao, lakini wayazidahum min fadli, na awazidishie katika fadhila zake. Innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu, ghafurun, ni mwingi wa kusamehe, shakurun, mwenye kushukuru mno. Sawa. Hizo ndo aya tutakazozisoma leo. Tumezipita neno kwa neno. Alam tara anna Allaha anzala minas samai maa, uoni bwana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha kutoka mbinguni maji. Kama tunavyosema siku zote, hizi suwarul makia, sehemu kubwa ya maudhui zake ni kuturudisha katika tauhidi na mambo ya itikadi, ili iwe wepesi kwetu sisi kumjua Mwenyezi Mungu, na kwa kumjua huko itupelekee kumwabudu. Tumeyasema sana na ikafikia pahala tukasema kosa kubwa linalofanywa sasa hivi na wahubiri sisi wa kisasa, tunawataka watu waende katika utendaji moja kwa moja kabla ya kuwashibisha Mungu nani. Waswahili wana maneno yao, wanasema asiyekujua hakuthamini. Asiyekujua lazima apatikane anayekujua, ndo atakuweka katika thamani yako inayostahili. Leo hii niwaambie kweli, wengi sie tumekuwa wazito wa kutekeleza maagizo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu yake kubwa, bado hatujamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipasavyo. Tuna ishara ishara tu. Tauhidi inatutaka tuisome ili itufikishe kumjua Mwenyezi Mungu kwanza, na tukishamjua, kama vile unavyomuogopa polisi. Watu wote tunajua kazi ya polisi bwana. Basi Mwenyezi Mungu wengi hatujamjua. Nikupe kazi ambayo inayotakiwa katika aya hii. Inakutaka urudishe uoni wako na mambo yako kutizama hii kazi hapa. Kutizama hii kazi hapa. Mungu anasema wewe ukitaka kunijua mimi vizuri, tizama hii kazi. Kazi gani? Kwamba mawingu huwa yakanywesha maji, maji yale yakaja ardhini, ikawa ni sababu ya sisi kupata mazao, yakiwemo haya matunda aliyoyataja hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mwanasayansi yoyote aliyosababisha jambo lile, hayupo, isipokuwa mwanasayansi kama itavyokuja kusema huku mbele, yeye atasoma atagundua tu Kwamba kuna mvua inaanzia wapi, sijui nini. Tumeelewana vizuri? Tizama nchi yetu sasa hivi inakaribia huu mwaka wa 4 hatuna mvua jamani. Hatuna mvua kwa maana ya mvua. Tuna mawaga. Tuna mawaga, mvua za sharashara. Lakini wakulima wanaotegemea mvua na wafugaji wanaotegemea mvua, hilo wanalijua. Wamemaliza kila kitu. Mvua ya miaka 4 Tanzania haijaja. Haijaja. Watu hawajavuna. Wanalima lakini hawaja, kwa sababu huwezi kuvuna bila ya kumea. Kimee kwanza ndio upate kufaje? Kwani wanasayansi hawapo? Watuletee basi mvua. Hakuna mwenye kuleta mvua ila Allah subhanahu wa ta'ala.
Vimemea vimekauka.
Lazima vikauke kwa sababu maji, Mungu hapa anakupasiri, maji ndio yanaofanya mimea hii. Sawa? Maji. Sasa anakwambia bwana, kuwa makini, anaofanya hayo Mungu muabudu, ndio maana yake. Sawa? Ndio akasema alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'an, ma'an, maji mengi. Imekuja kwa nakira kwa sababu mvua sio namna moja. Kuna mvua ya mawe, ma'an, kuna zile maji yanayotoka mbinguni, mengine mnaita nini? Saluji. Yote yanatoka mbinguni yale. Ma'an, kuna mvua za vuli. Ma'an, kuna mvua za masika. Ndo ma'an imekuja kwa tanwini, maji ya aina yoyote yanayotoka mbinguni inahusiana. Hakuna anayeyatoa yale ila fa akhrajna bihi, na tukatoa kwa sababu ya maji hayo thamaratin, matunda mbali mbali. Matunda yote yanahitaji maji, tena maji yenyewe kutoka wapi? Mbinguni. Unaweza kusema kuna maji ya ardhini, haya yanatoka mbinguni, ndio yanakwenda ardhini, yanatoka mbinguni. Kuna kazi kubwa hapo inafanyika na wasomi wanaijua. Matunda hayo mukhtalifan alwanuha, hali ya kutofautiana rangi zake. Kuna mekundu, kuna meusi, kuna ya buluu, kuna ya njano, kuna ya kijani kibichi, kuna ya kijani ya fadhali. Ndizi rangi gani? Ndizi ina rangi ngapi? Hazihesabiki mzee. Wewe utajua ndizi za Kibosho, mwingine atajua ndizi za Kondoa, kuna ndizi za Morogoro. Kuna sehemu moja Morogoro inaitwa Ulaya. Inaitwa Ulaya Morogoro hapo nishawahi kufika. Kuna kila aina ya ndizi. Nani kafika kule? Umefika eh? Ulaya ipo kati ya Kilosa na Iringa. Mimi nalima kule. Msalie Mtume Muhammad. Ushafika wewe kwani si Morogoro? Kunaitwa hivyo, jina lake unaitwa? Na sababu ya Ulaya kule maanake hakuna msimu. Ndizi inatoka huko, chungwa linatoka huko, sijui ukose nini. Tutakuja kueleza mbele hayo. Mmeelewa vizuri eh? Alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi thamaratin. Matunda. Mungu ameyataja matunda kutokana na umuhimu wake wa matunda. Bahati mbaya siku hizi watu hawali matunda. Kula matunda katika kila msimu wa tunda. Ukiona sasa chungwa wakati wake umefika, usiache kula. Mwili wako unahitaji chungwa katika msimu ule, hauhitaji embe. Ukifika msimu wa maembe, jua sasa mwili kwa namna Mungu alivyouumba unataka embe, kula embe, usiache tunda la msimu. Sasa mananasi kula kwa wingi, mwili wako Mungu alivyouumba unataka mananasi. Umeelewa vizuri? Unakaa mwaka mzima hujakula tunda bwana.
Matunda yako mpaka peponi Mungu ameweka. Mwili wako unahitaji sana matunda. Moja katika faida kubwa za matunda, mtu uzeeke. Yaani kuzeeka ile nyanga nyanga. Hautakuwa na umri mkubwa tu, lakini mwili wako hauchoki. Kula sana matunda tuli, Na mimi nitakwambia kuna baadhi ya matunda ukila dawa kabisa, hata yale mambo ya usiku yale. Nakula tu pale, zinauzwa dawa pale, zina majina chungu mzima pale mlangoni. Juzi nimepita nimemkuta mtu mmoja anauza pale kifurushi kifurushi kifurushi. Sasa kifurushi hichi cha simu gani? Watu wanaenda kujiunga, network hakuna nyumbani, hakuna nini? Afu majina mnayo kifurushi. Sasa mimi nikaangalia cha Tigo cha nini, kumbe mtu ana mzizi wake kama huu. Mnaumia matumbo, mnaumia matumbo, mnaumia. Unalijua tikiti maji? Tumia tikiti maji kwa wingi kuanzia leo. Kula lile tikiti, kila kitu, acha maganda tu, alafu utanipigia simu. Umeelewa vizuri? Basi wauza matikiti msiache kuniona. Changanya tikiti na tende. Tikiti? Au unaweza kufanya juisi ya watermelon, unatia na tende, usiweke asali, alafu kunywa. Utajiona usiku kama kenge, mkia juu. Mswali Mtume Muhammad. Kula. Kwa sababu nyinyi mnalala usiku. Mukhtalifan alwanuha, rangi tofauti tofauti. Wa minal jibali, na katika majabali, judadun, kuna mistari. Ili jambo wanajua sasa wataalamu, na wamefuatilia chini ya milima na katikati ya milima wamekutana na mistari hii. Yaani ardhi iliyomo katika mlima ina mistari. Mtafute mtaalamu wa mambo haya anajua. Na kuna sehemu nyingine huwa ikaonekana ukiukata lile mlima, ukiukata na skaveta, ile mistari inaonekana. Kuna milima mingine ndani ina rangi nyeusi, nyekundu, njano, bluu. Tumeelewa na? Watu wa milimani wanajua. Sisi huku mjini hatujui mambo hayo. Lakini wamefuatilia, wameiona. Inaitwa kizungu hivyo fail. Mungu akujalie kila la kheri. Mungu ametaja miaka mingapi nyuma huko, anakuonyesha kazi zake ambazo amezifanya yeye, hakuna yoyote anaweza kufanya, ili useme la ilaha illa Allah.
Muhammad Rasulullah.
Ameitaja mistari ile, bidhun ipo meupe, humrun miekundu, akaona mingi akasema mukhtalifun alwanuha, yenye kutofautiana rangi zake ni nyingi sana. Wa gharabi sudun, na kuna mingine meusi mno, yani meusi sana. Mwenyezi Mungu ndo kazi yake hiyo. Mwenyezi Mungu haya anasema wa fil ardi qita'un mutajawirat, wa fil ardi, na katika ardhi kuna vipande vyenye kukaliana ujirani. Wa jannatun, na kuna mabustani na misitu, min a'nabin, ya mizabibu, wa zar'un, na mimea tofauti, wa nakhilun, na mitende, sinwanun wa ghairu sinwan, yenye shina moja kwa matawi mengi na shina moja kwa tawi moja. Yani kuna miti inaitwa sinwan. Sinwani ni miti gani? Ni mti ambao kwamba una shina moja lakini una matawi. Miti ile Kiarabu inaitwa sinwani. Lakini kuna mwingine shina moja na Mjiti mmoja tu, ile inaitwa ghairu. Hakuna aliyotengeneza mambo hayo isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukauona mtende juu una pacha au mnazi juu, ule unaitwa suniwani, lakini kuna mtende mwingine hauna pacha, na kuna miti ghairu suniwani kama mtiki, mchikichi, mnazi, lakini kuna suniwani kama vile mwembe, una shina moja lakini mbele inakuwa nani alofanya kazi ile? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Semeni la ilaha illa Allah. Cha ajabu kasema wa fil ardi qita'un mutajawirat, na ardhini humu kuna vipande vyenye kukaliana ujirani. Sikiliza hayo. Lakini vipande vile ndio vinatoa miti tofauti. Sawa? Akasema yusqa bima'in wahidin. Yusqa,
Ma'in wahid.
mvua ni ile ile mvua, lakini vipande vya ardhi ni tofauti tofauti. Mvua ni hii lakini vipande vya ardhi ni, semeni la ilaha illa Allah. Kutokana na utofauti wa vipande vya ardhi ndio upata tofauti ya mimea. Japokuwa cha ajabu mvua ni ile ile. Ardhi inayomea muogo ni nyingine, ardhi inayomea karafuu ni nyingine, ardhi inayomea pamba ni nyingine, ardhi inayomea mawese nyingine. Ushaelewa vizuri? Ardhi inayomea tende ni nyingine, lakini maji ni yale yale. Msalie Mtume Muhammad. Sema Mungu anakuonyesha kazi, useme la ilaha illallah. Sijui umeeleweka vizuri? Wewe ukitaka muogo, nazi, korosho, njoo kwetu pwani huku mpaka Mtwara, Lindi huku, kuanzia hapa kwenda huku, lakini kahawa huku haikai. Lakini mvua ni ile ile. Mvua inayoonyesha Moshi kunakomea kahawa ndiyo mvua hiyo hiyo inayonywesha kwetu Kisiju, Lindi, Rufiji, Mtwara. Hakuna anayefanya jambo hilo isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewana? Kuna kitu hapo nataka nikuambieni. Na watu kwa kutegemea ardhi gani mtu udongo wake umechukuliwa, naye yuko hivyo hivyo. Nakupa elimu na watu wako hivyo hivyo. Watu nao yusqa bima'in wahid, lakini mukhtalifun alwan. Kuna suniwanun wa ghairu suniwani katika watu. Wewe usipate tabu, watu wote ukaishi nao kwa namna moja. Usijitie tabu. Kila mtu ana udongo wake. Sasa ukikaa na watu kama hivi ujue jirani yako yuko boga, mbele yuko mua, katikati huyo chungwa, sawa? Hapo pembeni huyo mchicha, sio mchicha kwa maana ile. Sasa we usipate tabu, unatakiwa kwanza uwajue watu, huyu rafiki yangu sana, lakini tabia yake huyu tikiti. Umeelewa vizuri? Huyu mwenzangu unasafiri naye kila siku, lakini huyu muogo, mchungu manake. Kuna shubiri, kuna mtu mtamu kama tende. Mmeelewa vizuri? Mungu anaonyesha kazi zake. Sisi wote tuliokuwepo hapa, ukipiga hesabu tunafika wangapi hapa? Tunaweza kufika 200, 300 hivi. Basi Tuko wengi hapa zaidi ya idadi unayoiona. Tuko kwa aya hii hapa, tuko wengi sana. Inategemea wewe udongo wako umechanganywa na midongo mingapi. Umeelewa vizuri eh? Wataalamu wanakwambia hapo ndipo kinapozuka kitu kinaitwa tabia. Siku zote mtu wa Mwanza ana tabia ya Mwanza tu, hata akikaa hapa mjini huyo Mwanza. Mtu wa kutoka visiwani Pemba, Unguja, wapi, hata ukikaa naye hapa tabia yake ni za kule kule tu. Umeelewa vizuri eh? Sasa watu wanapata tabu sana. Sasa huyu bwana muulize ndugu yangu, kwani wewe unatoka wapi? Atakwambia mimi natoka Mbeya. Sema aha. Umeona wewe Mursalina huyu ni tabia yake kirangi tu mpaka atazikwa mrangi tu, hata kikopi ule urangi utakuwepo. Ndio maana tukaletewa Uislamu ili tupate taadul, tuache sasa ule urangi wetu, umakonde wetu, uzaramu. Mimi Mzaramu kiumeni, lakini kikeni mimi Manyema, nimelala katika tumbo la Manyema. Kwa hiyo nina tabia za Kimanyema sometimes, nina tabia za Kizaramu. Sasa kasome hiyo. Kuna wakati ukinijia natizama, huyo niende naye Kizaramu Zaramu, nasema hapo uniwezi. Lakini nikichanganya na ile kutoka Kigoma ndo kabisa, maana watu wawili wote wanasema sana. Kuna wakati nashangaa, hiyo Kizaramu hiyo, lakini kipia ile ujue yote haiwezekani. Umeelewa Haruna? Kwa hiyo usipate tabu. Ndio bwana mmoja akasema, ulufu tibain fi ulufi hayakila yuhayyiruni minha tabaudu walqurbu fahadha damimun jazimun bidamama wa hadha jamilun laysa fi husnihi aljazbu hal hadha al-lughzu au annani ana al-lughzu al-muhayyaru was-sa'bu. Wa Rashidi anasema ulufu tibain, kuna maelfu ya tabia. Ulufu tibain, kuna maelfu maelfu ya tabia. Fi ulufi hayakil, katika maelfu ya miili. Mbona hapa tuna tuseme tuko 1000, lakini tabia zetu ziko maelfu kuliko idadi tuliokuwa nayo. Sawa? Na mtu inategemea yuko wapi na anafanya nini. Ndio Mungu akatuletea Uislamu kupitia kwa Mtume Muhammad, kisha akasema Mwenyezi Mungu huyu Muhammad, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, acheni tabia zenu zote sawa, zifuateni tabia za huyu, zifuateni. Nimemleta huyu ili aminimize tabia zenu, fuateni kwa huyu. Ndio kina kitu kinazaliwa kinaitwa sunna. Nini? Na ukiulizwa sunna nini, sema sunna maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Muhammad bin Abdullah mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni mtu wa kipekee katika hili, tofauti na watu wengine. Sisi namna tulivyo, unaweza ukamwona mtu unampenda maneno yake, lakini usivipende tabia zake au vitendo vyake. Mwingine kinyume, anakuvutia vitendo vyake, lakini maneno yake una haja nayo. Umeelewana? Yaani ni nadra sana kukutana na mtu ukamkubali 100% vitendo na maneno na tabia zake, ila Mtume Muhammad kila kitu chake wewe kinakuvutia, vitendo vyake, maneno yake, auswafi na tabia zake. Sawa sawa. Ndio watu wa sunna wana maneno yao wakasema, qaulu nabiyina alhadithu wastaqar Fil fi'li wat taqriri wal wasfi al aghar wa sunnatun an ba'dihim kadha al athar wa kullu hadhihi yuradifu al khabar. Walitufundisha zamani wazee kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tupate kumuiga, wakatuimbisha kama kasida. Qaulu nabiyina alhadith wastaqar fil fi'li wat takriri wal wasfi al aghar wa sunnatun an ba'dihim kadha al athar wa kullu hadhihi yuradifu al khabar wa dha lahu imma bila addin turuq au ja'ala ithnaini bihasrin in yafuq au bihima au jali wahidin wama liawwalin falmutawatiru ulama yufidu lililmi alyaqini idha tawafarat shurutuhu faltar'adha wathani mashhurun wa fi ra'yin du'i bilmustafidhi thumma thalithan fa'i wa huwa alazizu wal khilafu annahu shartu sahihi indana fiyannahu. Alafu mtu anakuambia Walidi sio shehe, we muache tu, atakupotezea wakati, achana naye bana. Atakupotezea, yani atakupotezea wakati. Yani kakaa kabisa anajadili yule shehe sio shehe, wewe mwambie haya sio shehe, shehe wewe. Wapo watu hao mpaka kesho. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaika au ya'tiya rabbuka au ya'tiya ba'du ayati rabbika yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl au kasabat fi imaniha khaira qul intadhiru inna muntadhirun. Mungu anasema subirini na mimi nasubiri. Tusiwe hivyo eh? Kwa hiyo tunarudi kule katika darasa yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio qudwatun hasana, ndio kigezo chema tumeletewa, kwa sababu yeye ni mtu pekee ambaye kila kitu chake sisi kinatuvutia na tukifuata kinaturudishia sisi kheri na manufaa, lakini pia tunapata radhi na fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana eh? Haya, tunaendelea na darasa yetu. Wa minan nasi, akaendelea Mwenyezi Mungu na pia katika watu kazi hiyo hiyo ni Mungu anakuonyesha kazi ili upate kusema la ilaha. Hivi nani kaumba mtu? Nani kaumba mtu? Yupo? Si mahospitali yapo jamani? Hamna mahospitali tena, hospitali za rufaa, hospitali kubwa kubwa zinaumba watu. Wacha kuumba watu, kutengeneza watu wazitengeneze, zinatibu. Mungu wa minan nasi, kama hujaniona katika ile kazi ya mawingu kunywesha maji, maji yakaleta matunda, na kama hujaniona katika majabali na katika mimea, usipate tabu, jitizame wewe mwenyewe tu. Ndio wa minan nasi wa Mungu anakutaka hapa, hebu jitizame vizuri wewe, una vitu vya ajabu vingi sana. Hivi nani anakujulisha kama hapa kuna washa? Ukikaa tu unajua tena mkono unakwenda, sometime unajiwasha mgongoni, wakati mwingine mbele za watu unawashwa chooni kabisa, unatafuta namna ya kujikuna. Sasa nani kakupa habari kama huku kuna washa sasa hivi? Nani? Unakaa umwabudu Mungu bwana eh? Humwabudu kabisa, unajiachia tu
Miaka nenda miaka rudi, miaka nenda miaka rudi.
eh? Hapana. Nani katengeneza mate? Unajua mate hayako hata tumboni. Mnaweza kujua jambo hilo? Haya mate haya yanatengenezwa hapa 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 mdomoni, tumboni hayapo. Na ukitaka kujua kama tumboni hayapo, angalia sometime kumeza unaona tabu, unakuwa na mimate uwezi hata, kwa sababu hayatakiwi tumboni. Nani kakutengeneza mate? Machozi Unafikiri machozi yanatoka kichwani? Yanatoka hapa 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 hapa, tena kwa mazingira maalumu. Ukipata maumivu, maumivu ya hisia au maumivu ya mwili wako, ndio na chozi linatoka. Bwana, umwabudu Mungu mpaka leo, miaka nenda miaka rudi, unangoja Ramadhani. Hebu niambie, kifuko cha kucheka kinatoka wapi? Hebu chekeni kidogo. Unafanyaje fanyaje mpaka ukacheka?
Sallu ala nabi.
Kicho ulichokifanya mpaka sasa unacheka. Utaambiwa tu kule una wengu, una bandama. Hilo bandama katengeza nani? Hilo wengu katengeza nani? Ndio Mungu akamwambia wa minan nas. Sasa leo nakupa kingine. Unaziona hizo nywele kichwani? Umeona hapo juu ya kichwa chako? Ndani ya kichwa hazimo hizo. Hizo nywele ndani ya kichwa ziko hapo hapo kwenye ngozi hiyo, tena ngozi hiyo ya kichwa. Hapa hakuna. Hichi si kichwa nacho. Kwa nini nywele zisiote hapa? Zimeota hapa na humu na humu. Mpango huu kaufanya nani? Semeni la ilaha illa Allah. Umetoa na hizo nywele? Yaani we nenda kajikoboe leo afu tafuta nywele kwenye mustachi wako. Hamna. Na zinatoka, zinatoka, ziko nyingi kweli kweli. Mpaka zikiisha zinaanza nyeupe. Ukifika muda fulani nyeupe tu. Tia black, tia, lakini Mungu anakuambia sasa ni nyeupe tu. Masaluni utamaliza. Ni hakuna hata kidonge ukila wewe zitatoka nyeusi. Na zilikuwa zina ukorofi basi. Kila sehemu zina jina lake. Mungu bwana, semeni la ilaha illallah. Allahu akbar. Mungu akamwambia wa minan nasi. Kama hujaniabudu mpaka leo, hebu atizame watu, manake jitizame wewe mwenyewe. Leo nakupa kazi, nenda kajitizame kitu chako kimoja kimoja. Kimoja kimoja, namna kinavyofanya kazi, unavyopumua mwenyewe. Sometime mwenyewe unacheka cheka, una dimples zako. Nani kakutengeza hivyo? Hakuna. Mimi huwa nakaga kwenye kioo hivi nikajitizama namna nilivyokuwa zamani na sasa hivi. Allah. Zamani mimi umeona hivi kama pengwe, huu ni mwanya. Mimi nimezaliwa nina mwanya mzuri hapa juu na chini, nikicheka unaona raha. Kadiri ninavyokuwa, Mungu anasema na uziba huku na utoa huku. Kwa hiyo unakwenda huku. Mungu huyo huku chini kauziba. Semeni la ilaha illallah. Wa minan nas. Na katika watu wadawabe, na wadudu. Dawabe ni wadudu wanaotembea na matumbo. Sasa leo nenda kahesabu wako wangapi hao ambao hawatembei na miguu, wale wanaitwa nani? Dawabe. Yani wadudu wanaotembea ardhini kabisa, akina funza hao, akina nyoka, akina jongoo, akina nani, wale wadudu wote wale. Mungu anasema kama wewe ujioni, shuka chini sasa. Shekhe, kuna aina ya wadudu wao wanaitwa dawabu, sio mchezo. Na wao wana ulimwengu wao kamili, hawana habari na wewe kabisa, wanakula, wanauza, wananunua, wanakwenda sokoni. Wewe ukiwaona unarukaruka, ukimwona sisimizi unakwenda mbio wewe. Wenzao hawana hata habari na wewe. Wanaitana majina wale. Taifa kubwa kabisa. Wadawabe. Mtizame Mungu kule chini. Akasema ndo wadudu sasa wa ng'ombe, wanyama, ng'ombe, mbuzi, kondoo, unaweza kujua idadi yao. Kisha hawa Mungu akasema mukhtalifun alwanuhu kadhalika, nao wana rangi tofauti. Mungu tajiri hapo, hajazama baharini akataka kukwambia kuna samaki namna gani, hajazama. Akizama huko hatari kubwa. Allahu akbar.
Jalla jalal. La ilaha illallah.
Akasema innama, hakika mambo yalivyo, yakhsha Allah, wanaomwabudu kweli Mwenyezi Mungu, Min ibadihi, katika waja wake, alulama, wataalamu, watu wanaofuatilia haya wakajua vizuri, hufika pahala wakasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Yani sio ajabu ukisikia mtaalamu kasilimu, sio ajabu. Na wengi na kadiri zama zinavyokwenda ndo wanasilimu ili mpaka wanasema mambo so natural kama tunavyoambiwa. Lakini alulamau kwa maana nyingine wanaomjua Mungu subhanahu wa ta'ala, ile aliyosema kule i'lamu, kuna ilmu na kuna maarifa. Kuna nini? Kuna ilmu na maarifa. Ni haya tunaokaa darasani, moja jumlisha moja mbili, yale yanaitwa nini? Maarifa yale, jiografia, sayansi, sijui nini, yale maarifa. Elimu ni kujua la ilaha illa Allah, kumjua Mungu ndio ilmu, ndio inna Allah min ibadihi alulama. Sote tuwe ulama, tumjue Mungu kupitia katika alama na kazi zake, sawa sawa. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, azizun, hashindwi na jambo. Mungu hashindwi. Wewe tu unakuwa na wasiwasi, yanakufika wakati mambo mpaka ukaka wakati wote. Azizun, nani? Mungu hashindwi. Kama tulivyosema juzi moja, kaweza makubwa kama haya, ashindwe kukupa mkate wako wewe wa siku? Kaweza haya eh? Mungu aweze haya, lakini ifike pahala eti anashindwa kukuondolea tatizo wewe. Hujataka wewe mwenyewe tu. Anguka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakuondoshea matatizo yako. Tena ghafurun, anasamehe. Kwa nini imekuja hapa? Kwamba usijione una midhambi hiyo kuku tu haitoki. Mungu ghafurun yaghfiru dhunuba jamia, yeye anasamehe, lakini tayari kusameheka? Rudi kwa Mwenyezi Mungu eh? Innal ladhina yatluna kitaba Allahi, hakika wale ambao wanasoma vitabu vya Allah, wanasoma vitabu kama hivi Qur'ani eh? Mungu atujalie katika hao wale wanaosoma Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu, wakakisoma kama hivi, kisha waaqamu sala, wakaswali. Mungu atujalie katika hao. Lakini waanfaqu mimma razaqnahum, na pia wakatoa katika sehemu tuliowaruzuku. Umeona eh? Hapa katika kutoa hazungumzi na matajiri, anazungumza na watu wote. Mwenyezi Mungu anasema kila alichokupa wewe ni riziki amekuruzuku yeye, pia hiyo anataka uitoe. Kwa hiyo kuna watu wamewaruzuku riziki pana na kuna watu wamewaruzuku riziki finyu, wote watoe. Darasa hili halijafahamika vizuri, watu wanadhani kutoa ni lazima uwe na kingi. Hapana, kutoa ni hicho alichokupa Mungu. Sehemu kula, sehemu toa. Umeelewa Mursalini? Na isipite siku hujatoa. Nakataa. Yaani umeona alivyoiweka hapa, wa aqamu salata kisha wa anfaqu ala tariqi aljam'i. Vitu hivi vinaenda vote sambamba. Swala ni kila siku na kutoa ni kila siku. Leo nani mtu katoa sadaka? Haya, weka kidole chako chini, toa hata shilingi 2, ndio Mungu alokupa, lakini isipite siku hujatoa. Na wallahi ukija na tabia hizo utaniambia mambo yanakuwa mepesi sana. Mungu anakupa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anao malaika wawili. Kama unavyojua malaika wanatuambiwa wafanye, wanafanya mpaka siku ya Kiyama.
Kuna mmoja anamuombea anayetoa ziada apewe zaidi, huyo kila siku. Na kuna mwingine anamuombea kuharibu yule asotoa. Haya, kwa nini utoe? Mmoja anasema Allahumma ati munfikan khalafan, Mwenyezi Mungu mpe mwenye kutoa badali nzuri ya kile alichokitoa. Mwingine anaombea Allahumma ati mumsikan talafa, Mwenyezi Mungu yule asiotoa muharibie mambo yake. Wewe unaweza kupambana na dua ya malaika? Toa kila siku. Kingi, Mungu amekupa siku 1000. Moja kula. Iwe hiyo ni desturi. Moto wa Mwenyezi Mungu utakuepuka. Mitihani ya binadamu itakuepuka. Itakuepuka tu. Na mambo yako yatakuwa mazuri. Na utaipata rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu atakuona wewe ni distributor mzuri, atakupitishia riziki zake ili ule wewe na uwagawie waja wake. Ukizuia, Mwenyezi Mungu anaona wewe una maana, anampa atoae, ndio wewe kila siku utakuwa wakupewa. Swala na kutoa ni vitu vya kila siku. Toa wape maskini, toa wape mafakiri, toa wape mafukara, walemavu, wajane na watu wanaofanya kazi za dini. Katika Qur'ani wametajwa hao, malipo yao kawaida. Lakini unatoaje? Toa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Wewe toa kwa ajili ya Allah, usitake mtu akulipe wala akushukuru. Mimi nimeishi na watu kama hao wengi na nimewaona namna zao. Mmoja katika watu nilioishi nao, shekhe wangu Sheikh Muhammad Ayub. Sheikh Muhammad Ayub kila siku alikuwa anatoa, na sikuona hata siku moja akaishiwa. Kumuona mtu akimletea. Alikuwa ana wallet yake, yeye anafungua tu wallet yake sawa sawa na kipaketi hivi, lakini humo ndani kwa wakati ule ilikuwa inaweza kutoka milioni 1. Mimi naona kila anayekuja anafungua, bwana, mimi sina, lakini nenda hicho, mimi sina, nenda hicho. Lakini mpaka asubuhi na kesho tena na kesho kutwa tena. Iga tabia hiyo uone faida zake. Katika moja ya matukio iliwahi kutokea, kuna mama mmoja hakuwa kabisa Muislamu, alikuwa baniani kabisa, lakini alikuwa na desturi hii ya kutoa. Kila asubuhi anakaa katika mlango wa nyumba yake mkubwa, anatoa kiasi alichokipanga mpaka kisha anaingia ndani. Siku alokufa, kama mnavyojua mabaniani kuzikana kwao ni kuchomana. Huyu kachomwa, mkono wake wa kulia ukuungua, kachomwa, karudiwa tena, kila ukiingiwa mkono unatoka vile vile, haujawaka. Mmoja katika wale kasema, huo wapelekeni Waislamu wakauzike. Toa uozi. Na kitu atakachoomba mwanadamu yote wakati anakufa arudi duniani, hataomba kuja kuswali wala kufunga wala kutoa zaka, ataomba arudi duniani ili apate kutoa. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akum minas salihin. Allah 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 Allah. Wa anfiqu, Mungu asatoeni, mimma razaqnakum, anarudia neno hili, wa anfiqu mimma, toeni katika vile tulivyowaruzuku, kama hapa wa anfaqu mimma razaqnahum, toeni katika tulivyowakupeni. Min qabli an yatiya ahadakumul maut, Kabla mauti hayajamfika mmoja wenu, kwa sababu yakimfika, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq, ataambia Mwenyezi Mungu nirudishe ili nipate kutoa sadaka. Tutoe sadaka kabla ya wakati huu, sawa? Wa anfaqu mimma razaqnahum sirra, si kwa siri. Kuna utoaji wa siri siri, ile afdalu sadaka, kutoa mkono wa kulia na kushoto usijue. Watu tunatoa sana, lakini tuna kawaida kusema umeona yule yule yule, Lakini wa alania, natoa wazi wazi ili kuwafundisha watu kama kutoa kupo. Wakati mwingine toa mbele za watu ili wakumbushe watu wao wapate kufanyaje? Kutoa. Wanaofanya hivyo yarjuna tijaratan lan tabur, wanategemea kupata biashara isiyododa, nayo ni malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu akamaliza kwa kusema liwafiyahum ujurahum, ili apate kuwatekelezea, sio kuwalipa, kuwatekelezea. Sheke kulipa, aljazau min jinsi al-amal, aljazau, malipo siku zote yanaendana sawa na kazi. Kazi ndio inafanyaje? Inalinganishwa kazi yako na malipo yako. Umefanya kazi masaa mangapi? Masaa 6. Tutakulipa kiasi tulichoambiana, kila saa moja tutakulipa bei gani. Yale ndio nini? Malipo. Mungu yeye yuwafi, anatekeleza. Maanake anakupa malipo kamili sawa sawa na kazi yako, lakini wayazidahum min fadli, Mungu anawazidishia katika fadhila zake. Wayazidahum. E bwana, mpaka leo ufanyi, unangoja nini bwana? Mfanyie Mungu. Hiyo wayazidahum min fadli inaanzia huku duniani. Mungu anaanza kukulipa huku duniani, na ukienda kule unakutana na mazuri mazuri. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu ghafurun, ni mwingi wa kusamehe, shakurun, anashukuru mno, maanake ana shukurani, yani unachomfanyia anakulipa na ziada, ndiyo shakuru. Mwenyezi Mungu atujalie katika hawa alladhina yatluna alkitab wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, ili tupate tijaratan lan tabur. Mwenyezi Mungu atutekelezee malipo yake. Wama alaina illa albalaghul mubin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma lilqutri unsa wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqi kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shurur wa akhirna birridha minka al-uyun, waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir sur anta kiram man satar. Wa salatullahi taghshal mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa, bil kitabi fihi lin-nasi shifa, wa ala al-ali al-kirami shurafa, wa ala sahbil masabih al-ghurar, alima sirri wa akhfa mustajib da'awati. Rabbi fahimna uluma bi rasulillah wahlul lana al-mushkilati. Assalamualaikum. Salam Rashid. Habari za.